Kwa majina naitwa Mary Kamais. Mimi ni mwana group wa Atabar Group na ninaishi na virusi. Niko na miaka kama 15 nikiwa natumia hii dawa za ARVs na sijawahi kuharibikiwa. Nimekuwa mgonjwa tu mara moja na nikashughulikiwa, na si ati nilikuwa nimelemewa vibaya sana. Naendelea vizuri, watoto wangu wamekuwa wakubwa na wanaendelea vizuri, wote si wagonjwa, na niko na wajukuu pia wanaendelea vizuri na wanajua hali yangu, kwa hivyo wanafurahia na naenjoy siku ya leo kwa sababu si mara yangu ya kwanza kuwa kwa sherehe kama hii. Nimekuwa nikijihusisha na Hope hizi groups za Nigeria na sisi na Madam Adija pia kwa hii Tumaini tunakujanga groups hapa, imetufurahisha na tunaendelea na maisha vizuri, hakuna shida tuko nayo. Tukiharibikiwa na dawa unaenda unabadilishiwa. Ni tunaona tuko sawa kabisa na wengine, si hatuna tofauti na hatuogopi chochote, hatuna stigma. Siku hizi tunaongea hadharani, na hata mwenzako akiwa mgonjwa tunaenda nyumbani tunamjulia hali na tunasaidia. Tuko na merry-go-rounds, tuko na kitchen garden. Sisi ni group ambayo tumejitolea na tunafurahia maisha yetu, hata hatuogopi chochote, na tuko na wanaume nyumbani, hata mume wangu pia anatumia na tunaishi vizuri. Kwa hayo yote nafurahia siku ya leo na Mungu awabariki. Ujumbe wangu ni kwamba msiogope kujua kujipima, kwa sababu mimi nilipopima mara ya kwanza ilikuwa 2003 na nilikuwa na mtoto mdogo alikuwa na miaka kama 5. Nilistuka sana na nikaogopa. Wakati huo nilikuwa naishi mbali na ikabidi nitoke huko nikuje nyumbani. Nilikuwa nimeshindwa vile nitaanzia kwenda dawa. Nikakaa kidogo, nikaanza kudhoofika afya, ikabidi niende general nikapimiwa. Bado nilikuwa na uoga, lakini mwenye alikuwa ni counselor aliniambia baada ya siku wiki 2 hivi nirudi, na nikajipa nguvu nikaenda. Hapo ndo alichukulia file na akanipeleka kwa daktari na nikaanza madawa yangu. Huko naye nilipoenda nilipata wenzangu, kumbe wako wengi, nilikuwa naona kumbe ni peke yangu. Nikaona kumbe hii ni kawaida, na hata maisha nikajipa moyo na nikalea watoto wangu na roho safi. Kwa hivyo wale ambayo wanajua kwamba unajificha sio vizuri, kwa sababu unajificha, unadhoofika, hata unakufa mapema kabla hujafikisha hata umri wako wa kufa. Lakini ukijikubali, ujumbe wangu ni ya kwamba jijue na ujikubali. Meza dawa vizuri, hata si stress, hiyo dawa ni tembe moja na iko sawa, na afya yako inaendelea vizuri na maisha inasonga mbele, na utaona maisha hata wajukuu wako na vitukuu. Asante.